Oh, niko tayari kuzaa na wewe. Zaa naye.
Wow, I'm gonna be a daddy. Mambo vipi guys, mimi naitwa Justin na huyu anaitwa, na leo tumekuja na video nyingine.
Jackline.
Kwanza asante sana kwa watu wote ambao wameendelea kutazama video zetu. Tumeona video ya harusi watu 3,000 na zinaendelea kutazama, kwa hiyo tunasema asante sana. Na leo tumekuja na video exclusive. Video njema. Naomba tu aitambulishe hiyo video inahusu nini na nini tunataka kufanya kwenye kamera ili kuweza kuhakikisha kwamba mnapata kufahamu what's going on. Tunataka kufanyaje leo babe?
Tunataka tupime mimba.
Tunataka tupime mimba. Kwa muda fulani hapa tumekuwa tuoni chochote kikiendelea, kwa hiyo tunajaribu kutaka kujua je, ndoa yetu imezaa matunda ya mapema kabisa. Kwa hiyo tutapima na vipimo viko wapi? Tuna vipimo hapa.
Hivi vidogo dogo.
Yeah. Kwanza tunajipima wenyewe kabla ya kwenda kupata ushauri na saa kwa wataalamu wa afya kutoka kituo cha afya kilicho karibu nasi. Kwa hiyo sasa hivi nadhani baby ataenda kupima. Hivi vinapimwaje yani?
Wanakitoa hichi kidude ukitoka hapo hiki, alafu baadaye unakiweka ndani ya mkojo, unasubiri baada ya dakika 5 majibu yanakuja. Ikija kwenye C na T una mimba, ikija kwenye C hauna, ikija kwenye T maana yake kipimo kimeharibika na hisi.
Kwa hiyo hapa sasa hivi kinachofuatia ni baby kwenda kukiweka kipimo kwenye
Mkojo.
Mkojo.
Kwa
Kichane tu.
Hihi. Tu ya ajabu hili. Hii nini sasa?
Kipimo tunachotumia kinaitwa AccuFast. Kwa wameandika one step HCG pregnancy test. Accuracy, fast and easy. Na wanasema kina accuracy, yani uhakika asilimia 99.98. Kinatoa majibu ya uhakika kabisa. Basi nenda ka
Hapo sasa tusielewe nafanyaje?
Jamani.
Sina nakitoa.
Utoi.
Si natoa hii sasa isiku kama gundi.
Hapo tu. Una uhakika hivyo hivyo?
Sasa sinatakiwa iwe hivi.
Hiyo.
Sinatakiwa C na T inaonekana sasa.
C na T iko wapi?
Si itakuwa ni hichi huko.
Kipimo kina vitu.
Sample hii hapa bwana.
Jamani, kinatushinda kukitumia.
Ni huko.
Mbona sisi kubandua sasa kipimo kitaharibika?
Ni huko.
Kwani hapa wamechoraje? Wewe weusi unakuwa juu. Hiyo C na T iko wapi? Kipimo kinaweza kimeshaharibika. Karibu kwanza. Hebu na mimi niangalie.
Na utakuwa kibendi chochote. Dip the test strip into the urine for 10 seconds. Hapa ni hivyo hivyo tubandue. Shari, basi tusikuwa na majibu natoka cha kingine.
Sasa hizo C na T ziko wapi?
Hichi ni cha nini?
Hizo tu ni preserve, yani kutunza.
Tena kuitumkia.
Kuna wasiwasi hapa kipimo kimeshaharibika. Kwa kweli mimi sijawahi kujaribu Kupima pima hivyo vitu, na kwa namna hii inaonekana baby naye hana ujuzi na haya mambo. Kwa hiyo wacha tupime, kwa sababu bahati nzuri tulinunua vipimo viwili. Kwa hiyo kama kile cha kwanza tumekiharibu, basi cha pili kitatusaidia kupata majibu ya kile tunachokitaka kukijua. Kwa hiyo stay tuned. So unajua unadumbukiza kwa sekunde 10 alafu unatoa.
10.
Sasa inabidi uchukue tissue ukiwekea juu hivi ya nacho.
Na tishu yenyewe hamna.
Hamna tissue hata moja.
Labda unipatie karatasi.
Karatasi gani? Karatasi gani? Umetoa. Ungetafuta kitu maybe. Au hata hichi uwekee juu yake, shika.
Mbona hata kama bado sijamaliza lakini mistari ishajichora. Kumbe haitaki kubandua chochote bwana. Unakuja hapa majibu. Wait. Don't look. Ehe.
Ndugu zangu. Tunaendelea kusubiria majibu. What do you expect like?
Mimi na ipo.
Maybe hapa anapiga kura kwamba mimba ipo. Mimi mwenyewe najua. Sio najua, natamani iwepo.
Kisu kwa sababu gani?
I want to be a daddy. Nataka kuwa baba jamani, eh? Au mnasemaje ndugu zangu? Kwa hiyo tunaendelea kusubiria hapa majibu ili tujue. Wewe unadhani yani swali langu hili.
Unadhani?
Unadhani wewe yani kwa sasa hivi ukijua ipo ni itakuwa ni surprise kwako au kuna asilimia tayari umeshatarajia?
Haitakuwa surprise. Itakuwa nimekamilisha kile nilichokuwa nafikiria. Sababu dalili zote zipo, dalili kama tatu kuu zipo.
Kwa hiyo haitakuwa surprise sana.
Yes, sasa.
Mimi kwa upande wangu bwana, haiwezi kuwa surprise sana, japokuwa itanifanya niwe na mawazo ambayo ni 100%. Unajua kitu unajua kabisa kwamba kipo. Tofauti na zile dalili, huwezi jua labda maybe period zimechelewa au vipi, unajua kwa sababu tumesafiri safiri kubadilisha mazingira na nini, anything can happen. Lakini kujua kabisa kabisa kwamba kuna jambo linaendelea, hiyo ni itaongeza kitu fulani, to be honest. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri hapa.
Hebu kile kidogo kama sema nasubiri kwa dakika ngapi?
Dakika 10.
5 minutes.
Ah, ni 5 minutes, sikujua dakika 10. Yeah, kumbe ni 10 seconds unaweka kwenye mkojo. Mkojo umemwaga?
Bado.
Ah. Na leo ili kupata uhakika tutapima mara mbili. Mara mbili tutapima.
Dakika 5 tayari. Kweli?
Sipati msemo yuko ready sasa hivi. Usinisumbue.
Tayari.
Mbona haraka?
Sasa tayari. Dakika 5 tayari.
Huwezi amini mimi naogopa kuangalia.
Kisa.
Basi tu.
Unaogopa? Wewe unataka kuwa baba? Eh. Hapo sasa unaogopa majibu. Unaona? Ah, ndio watu ana oh, niko tayari kuzaa na wewe. Zaa naye.
Mimi sio kwamba siko tayari, niko tayari, lakini tu kujua kwamba kuna kiumbe ambacho kimetokana na mimi kinaendelea, yani hiyo ni experience ambayo sijaipata. Kwa hiyo yani na ki muhe muhe. Eh? Ah, wewe unaenda wapi?
Majibu tayari.
Ah, dokta vipi tena wewe? Kwanza kipimo umekiharibu kile.
Ah, kijaribika.
Kwa majibu yanaweza kawa sio sahihi.
Ah, we. Subiri nikichukue sasa.
Sasa
Sasa vipi? Subiri nikichukue.
alafu sasa subiri.
Ehe.
Mimi na ngoja nifumbe macho. Na wewe ujichukue ukafumba macho. Ili tuone kwa pamoja.
Mimi mbona nishaona?
Ah, umeona wapi wewe?
Ah, basi sawa tufumbe.
Ukichungulia kamera inakuona nakwambia.
Sichungulie. Sichungulie.
Wakati tuliongojea sasa umewadia. Hivi mtoto wetu akiona tulikuwa tunafanya hivi sasa ataona.
Haya, 1, 2, 3. Si mistari miwili.
Hichi kipimo kimeharibika baby.
Hakijaharibika bwana.
Kweli mistari haiwezi kutokea ni mbali.
Inatokea si ndio na hii, si ndio C na T.
C na T kivipi? C iko wapi na T iko wapi?
Jamani, ukiweka hivi si unaona kabisa.
Ya, mistari imetokea kwa mbali yani hata
Si.
Si unaona mistari kwanza iko mbali mbali.
Kwani shida iko wapi?
Jamani, hichi kipimo inaonekana alikiharibu. Kwanza mistari imetokea kufifia, yani ilivyokaa haieleweki. Kwa sasa hivi tuna test mara ya pili. Hichi sasa dokta usikibandue bandue. Huyu dokta wangu wa mchongo huyu. Anaharibu vipimo.
Haya. Sasa hivi tuende na saa kabisa. Stopwatch. 10 seconds.
Ah, jamani. Niambie kwenye comment hapo ndugu zangu wakati tunaendelea kusubiri daktari wa mchongo. Amna, sio daktari wa mchongo. Huyu ni daktari wangu Okwe. Anaendelea kupima. Umeambiwa sekunde 10. Wewe uko sekunde 41. Unaona jamani, wewe madaktari wa siku hizi. Mtu ameambiwa akiweke kipimo kwenye mkojo sekunde 10, yeye yuko sekunde 43. Anakaribia dakika nzima. Hivi kweli tutapata kupona?
Hai.
Ianzishe countdown tujue kabisa dakika 5. Tunaisubiri hiyo dakika 5. Kwa pale ulikuwa unasubiria yani uhakika yani una
Yaani nimetoweza uhakika.
Bwana endelea kuchungulia chungulia.
Nataka nikifiche. Sikione.
Jamani, huyu anakificha anakiangalia angalia.
Sijaangalia kweli.
Sasa kipimo hichi ndio kitatueleza what's going on.
Tusipoelewa tunabidi tuende tu hospitali.
Hata hivyo hospitali tutaenda. Sio kwamba tunajipima tunakaa tu nyumbani. Hii tunataka tutujue nini kinaendelea. Then tutaenda hospitali kwa sababu mimi sijawahi kukaa na mtu mwenye mimba kujua jinsi ya kumtake care na nini. Kwa hiyo nahitaji kwenda hospitali kwa sababu kuna ushauri na nini. Unaelewa? Yeah, napenda daktari akasema, mimi si nikaanza kufanyisha mazoezi mwezi wa pili, kumbe mazoezi ni baadaye au nikachelewa mazoezi na nini, unajua na clinics. Kwa hiyo lazima tuende hospitali.
Na hata ninapoagiza miguu ya kuku, yani inakuwa huko available.
Hiyo
Sio wanasema nina njaa, ujue kabisa. Sasa hivi miguu ya kuku inahitajika.
Hiyo ni topic nyingine.
Mbio.
Ndugu zangu, mimi naomba tu niwe mwazi. Na kwa heshima zote naelewa kwamba wamama wajawazito wanakuwaga na mahitaji fulani. Anaweza katamani ukoko muda fulani. Akatamani chips zilizo kilomita 3 kutoka mnapoishi. Lakini hiyo sasa wengine mimi naona kama wanatumia kama lift. Kwa sababu anajijua hata ukisema utajua tu ni mimba. Kwa hiyo mimi nakuomba baby, usinikomeshe kwa sababu tu ni mjamzito. Kama usijifanye nataka chips zile za Sinza, pale Sinza kuna kibanda kimeandikwa Mudi ma chips.
Asa unakuta kweli muda huo Mudi inakuwa kweli ipo. Kwa mfano kama muda mwingine mtu anaweza kukaa. Kwa mfano nakumbuka jana tulikuwa tunatembea. Yaani unakuta kwa mfano kama unasikia ile hamu ya ice cream inakuja mpaka hapa kabisa unaisikia. Yaani zile ice cream za kutembeza za 100 100. Yaani nakwambia, sijui labda kama kweli wengine wanajifanyisha, lakini unakuta kuna yule mwingine ambaye ana hamu kweli. Labda ukuta mtu anakaa inafika jioni na anajua kabisa jioni kunakuwa na mahindi ya kuchoma. Unakuta anakuwa na hamu na mahindi ya kuchoma.
Countdown inaendelea sasa hizi ni Dakika pili naelekea tatu hivi.
Dakika 2. Kwa hiyo unakuta kuna wengine kweli sijui kwa sababu mimi sijawahi ku experience hichi kitu kwamba eti ukiwa na mimba labda kuna wengine wanajifanyisha kweli, mimi sina uhakika huo. Mimi naamini kwamba mtu anapohitaji kitu unakuta kweli ana uhitaji, ila ndio vile tu anaonekana msumbufu.
Sometimes inakuwa ndio hivyo, ni usumbufu. Hata ukikuwa wewe mtu anahitaji hivyo. Japo yani unafanya tu kwa sababu unaelewa ndio hitaji lake la muda huo. Lakini kiuhalisia kibinadamu, wewe unaambiwa saa hizi sijui kitu gani ambacho kwa muda huo mazingira yao hakipatikani, unaenda unaleta. Na mbaya zaidi unapoleta, unapokifikisha tu anajifanya hamu imeisha. Wewe umehasa kwenda kukifuata mbali, utakula my dear. Sasa mimi ninachoomba tu bei, wewe unaomba vitu ambavyo mimi mwenyewe naweza nikala. Ukifika, ukilinga, ukijisikia sijui hamu harufu imekuchefua, okay, bring it to me. Ninakula. Nina eat that food.
Hawa ndio wale watu wanakunyaga uji wa mgonjwa.
Na najua nitanenepa sana. Kwa wale mliokuwa mnasema, oh, wewe unenepi, this is my time. Sijui nini ukishiba, mimi niko pale. I will be there for you. Kuhakikisha chakula hakimwagwi. Ni dhambi hiyo, ni dhambi hiyo ndugu zangu.
Kama sio kumwaga chakula.
Kwa mimi nitakuwa pale. Ukiagiza, wewe unapendelea vitu ninavyopenda mimi, sawa?
Kama pilau.
Agiza na ya pilau leo.
Na pilau la na hamna pilau lile la Kariakoo pale karibia na nani?
Pilau linaletwa. Karibia na Lumumba.
Karibia na Lumumba.
Ndugu zangu, ni bado tuna sekunde 30 za kusubiri majibu ya kujua, je, sisi ni wazazi wa mtu fulani? Countdown inaendelea. Dakika 5 inasogea barabara kabisa, na tukiangalia katika saa zetu inatuonyesha sasa hivi ni dakika ya 4 na takriban sekunde 57, 58, 59 na dakika ni ya 5. Tumesubiri dakika 5. Haya sasa. Subiri, usiwe na haraka.
Haya.
Basi kwa nini mimi naogopa yani?
Sasa unaogopa nini?
Wow, I'm gonna be a daddy.
Bwana, nachukua.
Okay. Tuwe serious kidogo. Mtoto asije akaona kama tulikuwa tunafanya ujinga. Okay. Chukua, mimi nimefumba macho.
Na mimi nifumbe?
Yes. Ila wewe unaweza ukawa upiga jicho wewe.
Kwa nini lakini siaminiki? Haya. Tayari tufungue?
Ndugu, asubiri. Utahesabu 1 mpaka 3 au?
Eh.
Haya.
1, 2, 3.
Mbona ziba tena?
Hamna majibu.
Kipimo ndo hakijatoa jibu lolote.
Sasa kile cha kwanza ndio kilikuwa sahihi.
Kwamba inabidi utoe hiyo.
Nice.
Daktari wa mchongo ameharibu vipimo vyote viwili.
Lakini kile cha kwanza kimetoa majibu.
Majibu gani yale bwana?
Mimi nakwambia. Sio tena imekolea tayari.
Yaani mstari miwili. Hapo amesema ikitoa mistari miwili positive, mstari mmoja negative.
Imo. Na hiki kimeharibika. Si unaona mstari umekuja kama vile kwenye T fulani hivi.
Kwa hapa tayari kuna mistari miwili, si ndio? Kiukweli bwana, kipimo.
Kipimo kimoja kinaonyesha kama kuna mistari miwili, lakini ni kipimo ambacho tayari tukibandua tukifanyaje. Sasa mimi kwa kweli nahitaji majibu yani yale ya uhakika, yani unaelewa? Mimi kwa leo kwa kweli haya majibu sikubaliani nayo baby.
Sawa, kwa hiyo itabidi tuende hospitali. Au kama tukienda kununua kipimo kingine, tumuelekeze yule ambaye wa pharmacy atuambie kinapimwaje.
Kuna vipimo vingine vikubwa fulani hivi. Au
Itakuwa si ni hivyo. Kama vya plastiki fulani.
Yeah. Kipimo kimoja kimeonyesha kama kuna tumstari tuwili, lakini yani
Hatuelewi.
kwa mbali sana tofauti ambavyo tulitegemea. Kwa hapa sisi tulichoamua ni kwamba tutaenda hospitali. Kwanza tutaangalia kama kuna vipimo vingine, lakini pia wiki hii tutaenda hospitali. Kwa hiyo mimi nadhani video hii tunaifunga tukiwa hatuna jibu. Wewe unahisi? Baby hapa anahisi mimba ipo, lakini mimi kwa kweli hivi ni vipimo vya mchongo, sijakubaliana nayo. Daktari wa mchongo kwanza, yani vipimo ameambiwa sekunde 10, ameweka dakika nzima.
Alafu sijaweka dakika nzima.
Sekunde 40 sijui. Ndio hapo vipimo vinaharibika. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naona tukutane kwenye video nyingine, tutatoana uhakika kabisa. Lakini kwa leo at least umpate experience kujua kwamba inakuwaje. All in all, imani yangu mimi na yani asilimia anything can happen. Unasemaje baby?
Labda tuachie tu homework. Unahisi ipo au haipo?
Tuambie kwenye comment.
Kwenye comments.
Basi ulikuwa nasi mume na mke. Mimi naitwa Justin na huyu anaitwa Kwa pamoja tunakuaga na tukutane tena kwenye video nyingine.
Jackline.
Basi baby, mimi naomba nikuache uambie nini cha kufanya ili kuendelea kupata video zetu. Mimi naenda kwenye majukumu mengine guys. Karibu mama.
Majukumu gani?
Karibu mama, endelea.
Mtihani mzito huu. Kuendelea kupata video zetu. Kwanza kabla ya kupata video zetu, tunapenda kushare hizi video na nyie kwa sababu at least muone experience ya maisha ilivyo. Labda mtu kuanzia kwenye sehemu ndogo kwenda sehemu kubwa, mtu kuanzia kwenye hali ya chini kidogo kwenda mpaka kwenye hali ya juu kidogo. Kwa hiyo kidogo inaweza ikakuinspire. Na kama kuna sehemu tunakosea unaweza ukaturekebisha kwenye comments kwamba ongezeni hiki, punguzeni hiki, fanyeni hivi, kwa sababu tunapenda pia kujifunza kutoka kwenu. Asanteni sana kwa kutuangalia and kuendelea kupata video zingine, usisahau kusubscribe. Na pia mwalike na jirani yako kwa sababu ni vingi tutajifunza. Kwa hiyo tuendelee kujifunza. Una kitu unatamani kushirikiana na sisi, unatuambia kwenye comments, bwana fanyeni hiki au hapa mmezingua, hapa mmefanya hiki. Kwa hiyo tunawapenda guys. Asanteni, muwe na siku njema. Nawapenda. Bye.